Sisi halmashauri ya jiji la Tanga hatuna ugomvi na msafirishaji yeyote ambaye ataleta magari yake kwenye terminal iliyokidhi vigezo. Ukiwa na terminal imekidhi vigezo, lete magari yako. Terminal ikidhi vigezo vipi? Terminal iwe na sehemu ya kujisaidia wanawake na wanaume, yaani wasafirishaji. Iwe na sehemu ambayo mtu akitaka kupata staftahi, kupata maji, kupata chai kidogo anaweza kupata. Iwe na mahali ambapo ofisi ipo, lakini pia iwe mahali ambapo hutozuia barabara au kufunga njia watumiaji wengine wakashindwa kutumia barabara. Huwezi ukasema terminal iko barabarani alafu wewe ukipaki gari zako unazuia watumiaji wengine wa barabara wanashindwa kutumia barabara, lakini wakati huo huo una riski abiria wako, kwa sababu ili abiria apite katika kuja kupanda gari yako lazima aanze kuangalia kushoto na kulia ili asije akapata ajali. Hii terminal za namna hiyo hatuzoziruhusu.
Watanzania tulio wengi tunapokwenda kutafuta kazi mikono huwa inakuwa nyuma, lakini tukishapata kazi tunakuwa ni majeuri na mwisho wa siku tunashindwa kutimiza wajibu. Mimi ndo mkuu wa wilaya ya Tanga, ninawajua Wanatanga na waombeni tusitie aibu za mtindo huu, haipendezi. Asubuhi unatakiwa uondoke na gari, wewe unasema tumbo haujisikii vizuri, kwa hiyo huwezi kwenda. Hicho kitu ninaomba tuache. Lakini sambamba na hilo, niwaombe muendelee kuvitunza vyema hivi vyombo. Wenzetu ukiwauliza, inawezekana hili gari wamenunua milioni 300, 400, 500. Sasa wewe kwa uzembe wako inawezekana ukatumia ovyo na mwisho wa siku gari hii ukaiharibu.
Kama mkurugenzi wa kampuni hii, nimekuwa mkereketwa na mdau mkubwa wa maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Na niseme imefikia wakati biashara hii tunaifanya haiwi biashara, inageuka kuwa huduma. Lakini kwa sababu Wanatanga wanahitaji, ilikuwa hakuna jinsi, lazima tuifanye. Mimi nilipofika mwezi wa 5 mwaka 2020 tulisimamisha huduma, lakini vile vile tukaona na mabasi yetu yamekuwa baadhi ni chakavu, tukaona kwanza tuangalie janga la corona, na tulipata maombi mengi sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wadau mbalimbali walitulalamikia, na mimi kwa sababu nimewekeza nchi jirani ya DRC, wakaniambia hapana, umehamisha mabasi yetu. Kwa kweli nilisikiliza kilio chao na nikaona kuna umuhimu sasa hivi wa kuwaletea kile ambacho wamekimisi kwa muda mrefu, kwa sababu mwaka mmoja na nusu mkuu, ukikosa huduma ni kama miaka 5 au 10. Basi niseme niliagiza basi mpya, lakini kwa muundo wa kipekee.
Mgeni rasmi katika sekta ya usafirishaji mkoani Tanga, Ratco Limited itakumbukwa kwamba ndio muasisi wa mabadiliko kwa sababu ndio kampuni ya kwanza kabisa kuleta mabasi ya kisasa. Ujio wa kampuni hii katika sekta ya usafirishaji wa abiria umekuwa chachu ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga na jiji la Tanga hususan na Tanzania kwa ujumla, na ndio maana tunasema sasa hivi kwamba wenye mji tumerejea kazini.
Sisi ni wazazi wote wetu, lakini hata mzazi anachagua mtoto. Sasa kama mtoto ana fujo, mwizi, mkabaji, kila siku anakuletea kesi, inakuwaje? Hey. Lakini mtoto mpole, mwenye kumpenda babake na mama yake, mwenye kusali kwa wingi, mwenye kumpenda Mtume na kadhalika. Sasa ikifika hapo mtoto, si ndio? Unajua mtoto anajikomba kwa baba na baba anajikomba kwa mtoto. Kwa hiyo kuna jambo moja hapa umelisemea. Haya mambo yote yana utaratibu, kanuni, taratibu, sheria ambazo nyinyi madiwani mmeweka katika mji wenu. Vile mnavyotaka mji wenu uwe ndio hivyo hivyo.
Sasa mtu akizikiuka huko, shauri yenu nyinyi na madiwani na wawekezaji wenu. Yale mtakayokubali ni ya kwenu na yale mtakayoyakataa ni ya kwenu.